Karibu tena mtazamaji, lakini sasa tudunde dunde uwanjani ambapo kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya imezindua rasmi kongamano la wanamichezo mwaka 2026 jijini Nairobi ambalo limewaleta pamoja jumla ya wanamichezo 140 kutoka zaidi ya mashirikisho 30 ya michezo. Kongamano hilo la siku 4 litakamilika Ijumaa hii.
We want to officially open.
Akizungumza baada ya uzinduzi wa kongamano hilo, kinara wa NOC-K Shadrack Maluki alisisitiza kuwa ustawi wa wanariadha umesalia kuwa kipaumbele chao kikuu, huku Kenya ikielekea kwenye kipindi chenye shughuli nyingine kwenye ratiba ya kimataifa.
Tunataka muweke bidii zaidi, manake tunataka mng'are. Mking'ara taifa inang'ara, mking'ara Kenya inasifika. Hiyo bendera yetu ya taifa wakati inapandishwa kwa mlingoti, nyimbo ya taifa ikipigwa, dunia nzima ikisimama wima, kwa sababu umeshinda, ni kumaanisha mamilioni yote ya Wakenya wako nyuma yako.
Alibainisha kuwa huku kukiwa na mashindano makuu ya michezo kwenye ratiba ya kimataifa mwaka huu, yakiwemo michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya Milano Cortina mwaka huu, michezo ya Olimpiki ya vijana ya Dakar na michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa Glasgow, usaidizi wa jumla wa wanamichezo si jambo tena, bali ni jambo la kutia mkazo.
We understand you because, as I said earlier, we've been in those shoes. We will be working to ensure that there are programs that ensure your transition is smooth. You don't just expire. We train you back to start giving back to the same federations where you guys are coming from.
Kongamano hilo la wanamichezo litakuwa na mipango miwili ikiwemo mpango wa kitaifa wa wanamichezo itakayoandaliwa leo na kesho na mpango wa Athlete 365 Career Plus ambao utaandaliwa Alhamisi na Ijumaa hii.
If you are a generation that is fearless, you are a generation that can conquer, you are a generation that can do what we do not do. I see champions in you.
Mpango huo ulifunguliwa chini ya uongozi wa mjumbe wa tume ya wanariadha ya IOC na aliyekuwa mwakilishi wa wanariadha wa NOC-K Humphrey Kayange. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa wanamichezo wanashiriki kikamilifu katika kuunda mazungumzo kuhusu taaluma zao, ustawi na uwakilishi katika michezo. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.